Tangu kuuawa kwa kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Bin Laden, kumekuwa na fununu nyingi zilizoelezea mazingira ya kifo chake pamoja na ujumla wa maisha yake akiwa mafichoni. Akiwa mtu mwenye tabasamu na ucheshi wa mbali, askari mmoja, jina linahifadhiwa, anatoa maelekezo kwa mwandishi wa habari aliyetaka kujua historia ya maisha yake jeshini. Ndani ya mgahawa uliofurika watu waliochangamka kwa vinywaji, askari mwanamaji anaanza kuelezea namna alivyojiunga na jeshi la wanamaji la Marekani hadi kufikia nafasi ya kuwa mlenga shabaha mkuu. Anasema anakumbuka kile kilichomsukuma kuchukua uamuzi wa kujiunga na jeshi kama sehemu ya hasira iliyomkumba baada ya kuachwa na mpenzi wake wa muda mrefu aliyedumu naye kwa kipindi kirefu zaidi. Unajua, tukio la kuachwa na mpenzi wangu lilinivunja moyo sana na ndio nikachukua uamuzi wa kwenda jeshini. Anasema kuwa siku yake ya kwanza alipokwenda kuomba kazi, anakumbuka alimwambia ofisa mmoja wa jeshi kuwa alikuja hapo kuomba kazi ya kulenga shabaha, yaani kuwa sniper. Pale nilimkuta askari mkufunzi. Mkufunzi akaniuliza unataka nini? Nikamwambia nataka kuwa mlenga shabaha, lakini yeye akaniambia kuwa tayari walikuwa na walenga shabaha. Hata hivyo, alifaulu kuandikishwa na baadaye kupelekwa kwenye mafunzo yaliyomuongezea ujuzi wa kazi na hatimaye kuungana na vikosi vya wanajeshi wa maji vilivyosafiri sehemu mbalimbali duniani. Kama ilivyo kwa askari wengi wana maji, askari huyu alishiriki kwenye operesheni mbalimbali za kijeshi ikiwemo zile katika nchi za Afghanistan na Iraki. Anasema operesheni yake kubwa ya kijeshi ilikuwa nchini Afghanistan ambako vikosi vya Marekani vilivamia katika eneo hilo katika kile kilichoelezwa na kukabiliana na utawala wa Taliban ambao ulitajwa kuwa na ushirikiano wa karibu na kundi la Al-Qaeda la Bin Laden. Uzoefu mkubwa wa kijeshi niliupata wakati nikiwa Afghanistan ambako nakumbuka nilishiriki kikamilifu kukabiliana na wanamgambo wa Taliban. Tulipofaulu kuwafurusha wanamgambo hao, tuliendelea kubakia nchini huko kuimarisha hali ya usalama na kusaidiana na wananchi wa eneo lile kurejesha hali ya usalama. Kichwa changu kilikuwa tayari kimeshazoea mizinga na makombora, maana wakati mwingine umekaa sehemu, mara ghafla unasikia kombora linavurumishwa mbele yako, ghala nyuma unasikia mlio wa bunduki. Kusema ukweli, nilijifunza mengi wakati nikiwa Afghanistan. Wakati huo Marekani ilianzisha operesheni za kukabiliana na kundi la Al-Qaeda ambalo lilidaiwa kutekeleza tukio la kigaidi katika majengo yake mjini New York na Washington. Shabaha ya Marekani ilikuwa ni kukabiliana na kiongozi wa kundi hilo Bin Laden, ambaye wakati huo ilisemekana amejichimbia mafichoni katika milima ya Afghanistan. Marekani haikusaidia kuingia jeshini nchini Afghanistan, pia ilivamia Iraki na hatimaye kuangusha utawala wa Saddam Hussein aliyekuwa akiongoza chama cha Baath ambacho kilikuwa na uhusiano pia na baadhi ya makundi ya kigaidi. Anakumbuka kuwa jinsi alivyorejea nyumbani Marekani na kisha kuungana na wanamaji wenzio ambao waliunda kikundi cha wataalamu wachache walikuwa na shabaha ya kuleta mageuzi ya utendaji ndani ya vikosi vya wanamaji, hasa kwa kutumia uzoefu waliopata wakati wakiwa kwenye operesheni za kijeshi katika nchi za kigeni. Unajua, ukishajiingiza kwenye mambo haya ya kulenga shabaha, wala hujali chochote. Wewe unachoona ni kwamba umeletwa duniani kwa kazi maalum na hiyo kazi lazima uitekeleze kwa wakati uliopangwa, anasema askari huyo, akimweleza mwandishi wa habari mmoja namna alivyoshiriki kwenye kikosi maalum kilichoshiriki operation iliyofanikisha kuuawa kwa Bin Laden. Kwa masharti ya kutotajwa jina wala kuoneshwa picha yake, askari huyo anasema kuwa tulipomaliza kazi nchini Afghanistan tulirudi nyumbani na kuendelea na mazoezi yetu ya kuogelea katika ufukwe wa Miami. Tukiwa kule Ghafla tukapata taarifa baadhi yetu tulihitajika kwenda Virginia kwa ajili ya kazi maalum. Kusema kweli, hatukujua ni nini tunachokwenda kukifanya, maana tulielezwa kuwa kuna kazi ya dharura. Wengi wetu tukabaki tunahisi labda tunataka kupelekwa Libya, wengine wakasema labda tutaenda Japani kukabiliana na athari za kimazingira baada ya tetemeko kubwa la ardhi kulikumba taifa hilo. Katika siku ya kwanza tulivyopata taarifa, kusema ukweli, walitudanganya. Tulizungushwa maeneo mbalimbali na kila mara maofisa wetu walikuwa wakitupa maelekezo ya kutia matumaini, wakisema kuwa tusiwe na wasiwasi, tutaarifiwa punde tu, kwani kulikuwa hakuna jambo lolote la kutisha. Anasema kuwa baada ya kukaa kwa siku kadhaa walipelekwa moja kwa moja hadi aliko makao makuu ya upelelezi ya CIA, ambako walipokelewa na maafisa wa ngazi ya juu aliyewagawanya kwenye vitengo bila kuwapa maelezo yoyote. Wakati tunakwenda, tuliambiwa tungekutana na waziri wa ulinzi, maofisa wa ngazi ya juu ya jeshi pamoja na wataalamu wengine wa kijeshi. Tulipata hisia jambo tunaloitiwa huko huenda likawa ni kubwa. Tulipofika pale, tulikusanywa kwenye chumba kimoja, na baada ya muda alitokea mwanamke mmoja ambaye kwa sura alionekana kuwa ni mtu jasiri na mwenye kuelewa kile anachozungumza. Mara tukaona tumeletewa television, vifaa vya kivita na pembeni kulikuwa na ramani kubwa ambayo hata hivyo ilifunikwa na kitambaa. Hatukujua kile kinachoendelea. Yule mwanamama aliposimama ndipo pumzi tukashusha. Anaeleza kuwa walipatiwa maelekezo kuhusiana na sehemu ambayo inasadikika kiongozi wa Al-Qaeda Bin Laden ndio ilikuwa makazi yake. Yule askari wa kike akiwa katika hali ya kujiamini alituonesha ramani na kutufafanulia shabaha ya kuitwa kwenye chumba kile. Nilistuka, lakini kadri nilivyomtazama yule askari niliamini kile alichokuwa kikisema. Tulioneshwa nyumba moja ambayo iko peke yake katika eneo la Abbottabad. Baada ya hapo tukaingia kwenye mazoezi makali, tukajifunza namna ya kuingia kwenye nyumba ile na namna tutavyoweza kumudu purukushani zozote zitakazojitokeza. Mafunzo yetu yalidumu kwa muda wa wiki kadhaa na kisha tulipangiwa siku ya kuondoka kuelekea Pakistani. Anasema kuwa msafara wa kuelekea Pakistani ulianzia nchini Ujerumani walikoweka kituo na kisha kuruka moja kwa moja hadi Pakistani kupitia eneo la Jalalabad. Unajua, wakati tunakatiza anga ya Pakistani niliingiwa na hofu sana, pengine vikosi vya pale vingelenga ndege zetu na kuzitungua, maana kulikuwa hakuna taarifa zozote kwa serikali ya Pakistani kuwa majeshi ya Marekani yalikuwa yakiingia nchini humo. Tulipita eneo lile na hatimaye kufika Abbottabad. Tulikuwa tumejipanga vya kutosha. Msafara wetu ulikuwa na helikopta, ndege za kivita pamoja na vifaru kuikabili hali yoyote korofi ambayo ingejitokeza. Nilishangaa kuona kile nilichoonyeshwa kwenye ramani za satelaiti wakati nikiwa kwenye mazoezi Marekani ndicho hicho nilichokishuhudia pale. Tulishuka kwenye helikopta haraka na kisha kuizingira nyumba mara moja. Kuna wengine walitanda juu ya paa, wengine madirishani na wengine walikaa angani kwenye helikopta. Tulipofika mlangoni, tulikuta tundu la risasi, tukastuka kidogo, lakini nikamwambia mwenzangu kuwa acha woga, hebu twende. Nikasukuma mlango mpaka ndani. Wakati kabla hatujaingia ndani, tulisikia sauti ikiita kwa maneno ya Kiarabu. Kumbe ilikuwa ni sauti ya mmoja wa walinzi wa Bin Laden ambaye alikuwa amevalia fulana nyeupe na pajama nyeupe pia. Tulimdhibiti na kupanda hadi ghorofa ya pili ambako tuliwakuta kina mama wakiwa wanahangaika na kupiga kelele. Hatukutaka kuwadhuru, tuliwaweka chini ya ulinzi, nami nikaendelea kupanda juu hadi ghorofa ya tatu.
Nilipofika chumba cha juu, nilimwona mtu mmoja mrefu kupita wote. Ndevu zake alikuwa amezinyoa kiasi. Alikuwa ameweka mikono yake begani mwa mwanamke mmoja ambaye baadaye nilikuja kugundua alikuwa ni mkewe Jamal. Nadhani alikuwa amefanya vile kama njia mojawapo ya kujikinga. Alikuwa amevalia kofia na kuendelea kuzunguka huku na kule na yule mwanamke. Nakumbuka alikuwa mwembamba. Pembeni yake kulikuwa na silaha aina ya AK-47 ambayo aliishika mkononi. Binafsi sikutaka kupoteza muda, nilinyanyua bunduki yangu na kummiminia risasi mbili usoni na kisha nikamshuhudia namna alivyoanguka chini na kukata roho. Na huo ndio ukawa mwisho wa Bin Laden. Na baada ya hapo tukafanya taratibu zote mpaka tukaondoa mwili wake na kwenda kuutupa baharini.